Jua Mungu lini? Familia zetu leo zahitaji zimjue Mungu, lakini cha kushangaza twaenda wenyewe tunaziacha nyuma.
Wazazi imbeni, poe.
Tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na mifugo yetu, vijana wetu na wazee wetu, tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu. Tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na mifugo yetu, vijana wetu na wazee wetu, tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu. Tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu. Tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu.
Makambi ya watoto 2025, wazazi yanasemaje? Mbona nasikia tu hapa. Makambi ya watoto 2025 yanasemaje?
Wazazi bado hatujasikia. Makambi ya watoto 2025 yanasemaje?
Kwa majina naitwa Nancy. Katika kambi hili la watoto 2025 Korogwe, tulikuwa tuna walimu wazuri na tumejifunza mambo mengi. Mimi kwa upande wangu nimejifunza sadaka ya kuteketezwa, kwa sababu watu walikuwa wanafanya dhambi. Wakifanya dhambi kipindi hicho walikuwa wanaenda kwa kuhani, wanaenda na kondoo zao, walikuwa wanaenda na kondoo zao, wanaweka mikono yao juu ya yule kondoo, dhambi zake zote zinahamia kwa yule kondoo. Lakini kwa sasa kuhani mkuu ni Yesu Kristo, kwa sababu yeye kuhani yule ambaye alikuwa kipindi hicho hayupo tena. Sasa hivi ni Yesu Kristo kuhani. Na washauri wenzangu ambao hawajahudhuria kambi wahudhurie makambi mengine hapa sehemu mbalimbali.
Kwa majina ninaitwa Angel Daudi Gambo, mimi ni mshiriki wa watoto katika kanisa la Mjini Kati. Mimi kwa siku ya leo nimefurahi sana kwa sababu ni katika haya makambi ya 2025 nimejifunza kwamba anguko bustanini, Hawa alivyokuwa na tamaa ya kula ile tunda na yule joka alivyomtamanisha. Kwanza, kitu cha kwanza, Hawa alikuwa na tamaa ya sura na tamaa ya mwili. Katika hiki kisa tunajifunza kwamba sisi tusiwe na tamaa, tuwe tukimtegemea Mungu. Hata kama mtu akikupeleka katika dhambi, umwambie mimi ninamtegemea Mungu, na unamfundisha mambo mbalimbali kuhusu Hawa, unamfundisha hata kisa cha Nebukadreza, unafundisha visa Danieli, kisa cha Yusufu kuhusu alivyowafanyia miujiza watu. Kwa hiyo sisi tuna furaha sana katika kanisa hili. Hili ni kanisa ambalo tulikuwa tuna furaha sana na tulikuwa tukihudhuria katika siku zetu, na tulikuwa tunafundishwa mambo mbalimbali.
Kwa majina naitwa Frank Samuel na natokea mtaa wa Korogwe, kanisa la Mjini Kati. Katika juma hili tulikuwa na makambi almaarufu sikukuu za vibanda ambazo zilikuwa zikifanyika hapa kanisani kwetu. Katika juma hili nimejifunza, nimeelewa na nimejifunza kuhusu hema takatifu ambayo sisi kama watoto ndio lilikuwa somo letu kuu ambayo tulikuwa tukijifunza kwa muda wa juma zima, na nimejifunza kuhusu sadaka ya kuteketezwa, na hasa zaidi nilijifunza ya kwamba hema takatifu kwa sasa iko mbinguni. Zamani wana wa Israeli walikuwa hema yao takatifu iko duniani, lakini kwa sasa hema takatifu iko mbinguni ambapo Yesu Kristo ndiye mwombezi wetu mkuu. Kwa hiyo nawasihi watu wote kwamba zitakapotokea sikukuu za vibanda kama hizi kila mwaka tuwe tunashiriki kwa ajili ya kutimiza ahadi ya Kristo ambayo aliwaachia wana wa Israeli walipokuwa jangwani.
Wazazi, makambi ya watoto 2025 yanasemaje? Kaka Tony, katika wiki hii ya makambi tukatika kule kwa watoto tumejifunza vitu mbalimbali. Kama mimi hapa nimejifunza patakatifu na huduma zake.
Je, wewe umejifunza nini?
Mimi nimejifunza kwamba nimejifunza sadaka kuteketeza.
Sadaka ya kuteketeza. Je, wazazi, nyie huku kwenu mnaweza mmejifunza nini? Sasa basi, kaka Tony, hapo umeshika mua. Je, huo mua unatufundisha nini?
Huu mua unatufundisha kwamba Mungu aliumba matunda na vitu vingine, akaambia Adam na Hawa wale miti mingine kasoro mti wa katikati, make ule mti una mema na mabaya. Je, wewe?
Nimeshika ungo. Ungo huu una matunda. Matunda hayo ni machungwa pamoja na ndizi. Matunda haya yanatufundisha kwamba Adamu na Hawa walipokuwa kwenye bustani ya Eden kulikuwa kuna matunda mbalimbali. Wamependeza hajapendeza wazazi?
Familia zetu leo zahitaji zimwone Yesu, tunaziacha nyumbani wapendwa, zitamjua Mungu lini? Familia zetu leo zahitaji zimjue Mungu, lakini cha kushangaza twaenda wenyewe tunaziacha nyuma.
Wazazi imbeni, poe.
Tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na mifugo yetu, vijana wetu na wazee wetu, tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu. Tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na mifugo yetu, vijana wetu na wazee wetu, tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu. Tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu. Tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu. Tunakwenda Akamuuliza Musa, mnataka kuondoka na nani? Tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na mifugo yetu, vijana wetu na wazee wetu, tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu. Tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na mifugo yetu, vijana wetu na wazee wetu, tunakwenda kumfanyia Mungu sikukuu.
Familia zetu leo zahitaji zimwone Yesu, tunaziacha nyumbani wapendwa, zitamjua Mungu lini? Familia zetu leo zahitaji zimjue Mungu, lakini cha kushangaza twaenda wenyewe tunaziacha nyuma.
Tutaondoka na watoto wetu, tutaondoka na mifugo yetu,
Yanasemaje? Wazazi, makambi ya watoto 2025 yanasemaje? Wazazi hatusikii sauti, watoto tuwapo kidogo lakini wanawapita. Wazazi, makambi ya watoto 2025 yanasemaje?